Asifiwe tena. How are you ni? Mko wazima? Ni asubuhi njema, nimesimama mbele yenu kushukuru Mungu ni kwa ulinzi wake mwema, ametulinda, ametuongoza na zaidi ya yote ametufikisha Jumapili ingine. Ni asante kwa sababu yeye ni mwema kwetu. Basi siku ya leo tutaenda kumsifu Mwenyezi Mungu kupitia kwa neno lake, kupitia kwa memory verse na pia kwa uimbaji. Na kabla hatujaendelea, wacha tumsifu Mungu kwa pambio moja ya inayosema yu mwema Yesu. Haya, yu mwema, yu mwema Yesu, haleluya, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, atupenda, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, haleluya, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako asubuhi hii kukushukuru kwa ulinzi wako mwema. Umetulinda wiki nzima hadi siku hii ya leo. Jehova, umetufikisha ili tupate kusikia neno lako. Tumekuja mbele zako Jehova ili tupate kusikia kutoka kwako. Tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, tuongoze tunapoenda soma neno lako. Baba, uwe pamoja nasi. Baba, ninaombea watoto wote Jehova wenye wako manyumbani. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya afya yao njema. Naomba kwamba Jehova upate kukaa na watoto wetu, na zaidi ya yote wape uwezo Jehova wa kuweza kukusikia na kukutii. Ni asante Jehova ni kwa ajili ya watoto hata na wenye wako hospitalini. Ninaomba uwepo wako uwafikie na neno lako liwafikie. Baba, ni asante kwa sababu utaenda kutuongoza katika hadithi yetu ya Biblia ya siku ya leo. Tutakapofika mwisho Jehova tutakushukuru. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Karibuni, karibuni sana kwa somo letu la siku ya leo, hadithi yetu ya Biblia. Hadithi yetu ya Biblia tutaenda kuipata kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 4, mstari wa 1 hadi 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 1 hadi 7. Na inaenda kuongea, inaongelea juu ya a sad family made glad. A sad family made glad. Hadithi yetu inaongea juu ya family moja iliyokuwa na huzuni sana. Family hii ilikuwa baba, mama na watoto wawili. Ikawa siku moja baba kwa hii family akaaga. Alipoaga akawacha mama na watoto wawili, na akawacha deni kubwa sana. Aliwacha deni kubwa sana, na huyu mama hakuwa na chochote cha kulipa nayo deni, hakuwa na chochote cha kununua chakula. Ikawa huyu mama akawa na huzuni. Mara nyingi sana aliketi nyumbani kwake akihuzunika sana, akifikiria jinsi ya kulipa deni. Akahuzunika sana. Siku moja mdeni akaja, yule mtu aliyekuwa anadai baba akaja, akaambia yule mama, nataka pesa zangu. Wow! Ule mama akashangaa sana, atafanya nini? Akamwambia, usiponipa pesa zangu nitawachukua hawa watoto wako waende wakuwe watumwa wangu, waende wakuwe wafanyikazi wangu. Huzuni ikazidi sana kwa huyu mama. Akajiuliza, sasa mimi nitafanya nini? Ala, akakumbuka kuna mtumishi mmoja wa Mungu jina lake Elisha. Akawaza moyoni mwake akasema kwamba mimi nitamwendea Elisha na nitamwambia shida zangu zote, atanisaidia. Akashika watoto wake mikono, wakaanza safari, ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa. Wakaenda kwa mtumishi wake Mungu Elisha.
Wakafika kwake Elisha. Elisha akawakaribisha. Yule mama akaanza kuambia Elisha shida zake, akamwambia, mtumishi wa Mungu, mume wangu alikuwa mcha Mungu sana na ameaga dunia. Ameniwacha na shida mingi sana, ameniwacha na watoto na mimi sina chochote cha kuwapa kama chakula. Aliwacha deni kubwa sana, mimi sina chochote cha kulipa. Elisha akamsikiza sana. Alipomaliza, Elisha akamuuliza, je, una nini kwako? Yule mama akamwambia, nina mafuta kidogo tu kwenye chupa. Elisha akamwambia, mkarudi nyumbani pamoja na wanao, nenda mkaokote chupa tupu yote, na msiokote kidogo, muokote chupa mingi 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 sana. Mtakapookota chupa, muenende nyumbani mwenyu, muende ndani ya nyumba na mfunge mlango, mumimine yale mafuta kwenye chupa. Mama na watoto wake wakaanza safari, wakaenda nyumbani. Kufika nyumbani, mama akawatuma watoto akawaambia, nendeni mkaniokotee chupa. Watoto ndio hawa, shu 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 shu, wakaenda kutafuta chupa. Wakarudi wakiambia mama, mama, tumeleta chupa ndio hizi. Mama akafunga mlango wao, akachukua yale mafuta kidogo, akaanza kuyamimina kwenye chupa zile waliookota. Akamimina mafuta, akamimina mafuta, akayamimina mafuta, akamimina chupa nyingi sana, chupa nyingi sana. Yale mafuta kidogo hayakuweza kuisha kwenye chupa. Akaendelesha, akaendelesha mpaka chupa zote zikajaa mafuta. Wow! Wakashangaa. Wakakimbia tena watoto wakaenda kutafuta chupa zingine. Kufika kule nje, lo, kumbe hakuna chupa. Wakarudi wakaambia mama, hakuna chupa. Yale mafuta haya yakawa yamejaa yale machupa. Wakarudi wakaanza safari, ndio hawa kwenda kwake Elisha. Wakaenda kufika kwa Elisha wakaambia, tumemimina yale mafuta na chupa zote zimejaa. Elisha akamwambia yule mama, rudi nyumbani, nenda ukayauze yale mafuta, ulipe deni, na yale yatakayobaki uuze ununue chakula. Wakamshukuru sana Elisha mtumishi wake Mungu, na wakarudi nyumbani. Walipofika nyumbani, mama akauza mafuta, akalipa deni, akauza mafuta, akanunua chakula. Wakaishi wakifurahi, wakafurahi sana, wakawa ni jamii yenye furaha kwa sababu wako na chakula, wameshalipa deni. Mungu amewabariki. Wakashukuru Mungu sana na wakaishi kwa furaha. Kama watoto wadogo, sisi watoto wa Sunday School, hadithi yetu ya Biblia ya siku ya leo imetufunza nini? Imetufunza kwamba tusiwe na wasiwasi kwa sababu yupo Mungu na Mungu anatupenda na anatujali. He is our provider. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi kwa sababu Mungu yuko. Tunajua kwamba kuna watoto wale wenye hawana wazazi, hawana wa kumlilia, hawana wa kukimbilia, lakini wajue kwamba yupo Mungu na Mungu anawapenda. Mungu anapenda watoto wadogo sana kwa sababu kuna Mungu na anatupenda. Jinsi alivyopenda yule mama pamoja na watoto wake wadogo, akawapa chakula, akawapa, wakalipa deni, akawatunza na akawalinda. Na wacha Mungu atubariki sana tukikaa tukijua kwamba Mungu anatupenda and he provides all what we need. Anatupa yale yote tunayohitaji katika maisha yetu. Na wacha Mungu awabariki sana.
Tumtumainie huyu Mungu na tumtegemee kwa sababu yeye anatupenda. Mbarikiwe sana, na wacha tutaenda kusema memory verse yetu, na memory verse yetu tutaipata kutoka kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wake ni wa 7. Petero wa kwanza, memory verse inatoka kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wake ni wa 7, na inasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Turudie tena, Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7 inasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Na Mungu awabariki sana, awazingira na damu yake na azidi kuwaonekania hadi tutakapoonana tena. Mbarikiwe sana. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako wakati huu kukushukuru. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako tumesikia Jehova kutoka kwa kitabu chako Biblia. Baba, ni asante kwa sababu utaenda kutulinda kama watoto wa Sunday School, utaenda kutubariki, utaenda kutuonekania wiki nzima. Nakabidhi watoto hawa mikononi mwako Jehova, ili uwe pamoja nao. Asante ni kwa ajili ya neno lako tumesoma kwamba Jehova, you are the provider. Asante Jehova kwa sababu wewe unatupa yale yote tunayohitaji katika maisha yetu. Unawalinda watoto hawa kwa kila jambo. Baba, ni asante kwa sababu utaenda kuwatembelea hata na jioni hii. Kuna wenye Jehova wenye hawana wazazi na hawana wa kumkimbilia. Baba, twajua kwamba wewe ndiye baba wa watoto hawa. Wewe ndio Jehova kila kitu kwa watoto hawa. Watembelee na saidia yote, uwape mahitaji wanaohitaji. Hata wenye wako hospitalini watoto Jehova, tunaomba kwamba unyoshe mkono wako wa uponyaji, wafikie watoto Jehova ili wapate kupona. Baba, ni asante kwa sababu utatuongoza, utatulinda na zaidi ya yote utatubariki. Nimeweka kila kitu mikononi mwako Baba, nikiamini kwamba tutakapoonana tena Jehova tutakusifu na kukushukuru. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bye.
Who taught the sun where to stand in the morning? And who told the ocean you can only come this far?